إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد، والانقياد له بالطاعة، والخلوص من الشرك وأهله. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii, walkhulusu min ashirki wa ahli, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Haya ni maelezo kamili ya neno al-Islam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya viumbe vyote, watu na majini, dini yao ni Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha tangu mitume wa mwanzo jambo hili na dini hii ya Uislamu, dini ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam, faqala ta'ala: idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Wakati Mola wake alipomwambia jisalimishe, akasema nimejisalimisha kwa Mola wa viumbe vyote. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kadhalik Nabii Ibrahim na Yaqub wote waliwahusia watoto wao dini hii ya Uislamu, wakawahusia watoto wao kabla hawajafa wafe katika dini hii ya Uislamu, dini ya haki. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala: wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim na Yaqub waliwahusia watoto wao kwamba Allah amekuchagulieni dini hii, msife isipokuwa hali nyinyi ni Waislamu wenye kujisalimisha kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik alimuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini hii ya Uislamu na kujisalimisha kwake. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala: qul inni nuhitu an a'buda alladhina tad'una min duni Allah lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Sema mimi nimekatazwa kuabudu hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah. Qul inni nuhitu an a'buda alladhina tad'una min duni Allah Lamma jaani albayinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin, nimeamrishwa nijisalimishe kwa Mola wa viumbe vyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujisalimisha kwake dini hii ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwalaumu na kuwashangaa wale ambao wanataka dini nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afaghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Afaghaira dini llahi yabghun, hivi wanataka isiyokuwa dini hii ya Allah wakati zimejisalimisha kwake vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, kuonesha kwamba vitu vyote dini yao ni hii moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu. Afaghaira dini llahi yabghun, hivi isiyokuwa dini ya Allah ndiyo wanaoitaka. Walahu aslama man fi samawati wa man fil ardh, kwake yeye vimejisalimisha vyote vilivyo juu ya mbingu na vilivyo ardhini. Wa ilaihi yurjaun, na kwake yeye watu wote watarejeshwa. Kwa hiyo dini ya Allah ni dini moja peke yake, hakuna dini ya mseto. Ndugu zangu Waislamu, hakuna dini ya mseto kwamba dini hii ni ya Waislamu na ni ya Wanasara wa Kristo na ni Mayahudi, kwamba kuna dini moja inaitwa millatu Ibrahim ni ya mseto. Hakuna jambo hilo katika Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, dini kwa Allah ni Uislamu peke yake. Hakuna dini ya mseto wala hakuna unasara wala uyahudi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa, ni dini hii pekee mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, watu wasichanganyane wakaelezana na mambo ya upotofu yaliyoletwa na watu ambao sio Waislamu, ya kuleta eti dini moja millatu Ibrahim, kwamba ni dini ya Manasara, dini ya Waislamu, dini ya Mayahudi. Hili jambo maulama wamelikataa. Hakuna dini mseto, dini ya Uislamu peke yake ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu lazima tujitukuze, lazima tujifahari, lazima tujifaharishi na dini yetu hii moja. Uislamu una izz, walillahi al-izza walirasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah ana utukufu na mtume wake na waumini wote. Wasijidharau Waislamu, Waislamu wasijikwaze wala kujidharau. Wanatakiwa Waislamu wawe kifua mbele, sababu ni dini pekee ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ya Uislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffah, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwani shetani kwenu ni adui aliyewazi. Al-Allama Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii yaqulu: hadha amrun min Allah ta'ala lilmu'minin an yadkhulu fi as-silmi kaffa, ay fi jami'i shara'i'i ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha Waislamu katika aya hii waingie katika Uislamu wote, yani katika sheria zote za dini, ay fi jami'i shara'i'i ad-din wala yatruku minha shay'a, wasiwache sheria yote katika sheria za dini hii. Thumma qala al-Allama as-Sa'di rahimahullah: wa alla yakunu mimman ittakhadha hawah wala yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, wasiwe Waislamu katika wale ambao wameifanya hawa za nafsi zao ndiyo mola wao. Wala yakunu Mimman ittakhadha ilahahu hawa, wasiwe katika watu ambao wanafanya hawa za nafsi zao ndio waungu wao. La, bali alwajib an yakuna alhawa tab'an lid-din. Wajib ni kuwa, ulazima ni kwamba hawa za nafsi zifuate dini, sio dini ifuate hawa za nafsi. Wa alla yakunu mimman ittaba hawa ilahahu hawa, wala yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa, wasiwe watu hivyo kwamba hawa za nafsi ndiyo mola wao. Kila jambo ambalo nafsi inalipenda ndio analifanya, kila jambo ambalo nafsi hailifanyi halifanyi. Isiwe hivyo. Hawa za nafsi zinatakiwa zifuate dini, zifuate sheria za dini. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetuamrisha mambo mengi, lakini pia umekataza mambo mengi. Kama Uislamu ulivyotuamrisha mambo mengi, pia umetukataza mambo mengi. Lazima tufuate amri za Uislamu. Yaliyoamrishwa na Uislamu tuyafanye, yaliyokatazwa na Uislamu tuyawache. Kwa hiyo Uislamu umeamrisha mambo mengi. Katika hayo ulioamrisha Uislamu ni aqida na tauhid. Uislamu unaamrisha tauhidur rububiyya. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul man rabbus samawati wal ard qulillah, sema nani mola wa mbingu na ardhi, sema ni Allah. Hadha tauhidur rububiyya. Kadhalik Uislamu unaamrisha tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni na aliyewaumba wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha tauhidul uluhiyya, kadhalika tauhidul rububiyya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha tauhidul asma'i was sifat. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya tauhidul asma'i was sifat. Kwa hiyo vikundi vyote na sampuli zote za tauhid Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha katika Qur'ani. Wajibu wetu ni kufuata amri hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik katika mambo yaliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yote aliyokuja nayo. Yote aliyokuja nayo Mtume sallam, ikiwemo aqida, ikiwemo manhaj sahih, kila alilokuja nalo Mtume sallam lazima tumfuate Mtume sallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Alilokuleteeni Mtume lifanyeni, fakhudhuhu, litekelezeni, na lilokukatazeni nalo liwacheni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokukatazeni nalo liwacheni. Kwa hiyo lazima amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu watekeleze hivi alivyoagiza na kuamrisha Mtume sallam na Mtume aliyoyakataza. Kila aliloamrisha Mtume lazima tulitekeleze, kila alilolikataza Mtume lazima tuliwache. Kadhalika katika mambo ambayo Uislamu umeyakataza ni shirki. Uislamu unakataza kwa mara ya kwanza au kwa jambo la kwanza la kukataza Uislamu ni ushirikina, kwa sababu ushirikina ndiyo jambo kubwa la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza katika Qur'ani ni ushirikina. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirikina wakati nyinyi mnajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Hii ni nahi ya kwanza. Makatazo ya kwanza katika Qur'ani ni makatazo ya ushirikina. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani katazo la kwanza ni ushirikina. Hajakataza tembo, hajakataza zinaa mwanzo, hajakataza riba mwanzo kabisa, amekataza ushirikina kuonesha kwamba ndiyo maasi ya makubwa anayoasia Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia. Kadhalika Katika mambo ambayo Uislamu umeyakataza ni kuwapenda makafiri. Kuwapenda makafiri na kupenda ukafiri ni katika jambo ambalo Uislamu umelikataza. Ndugu zangu Waislamu, janga limetokea sasa hivi, baadhi ya Waislamu wanawapenda makafiri. Hili ni jambo la haramu. Muislamu hatakii kuwapenda makafiri hata kidogo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda, enyi mlioamini msiwafanye maadui zangu na maadui wenu kuwa ni wapenzi wenu, mnawapa mapenzi na kuwapenda. Moja katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakataza kuwapenda makafiri pia na kupenda ukafiri. Lakini ndugu zangu Waislamu, pamoja na makatazo hao ya Allah, Uislamu pia unaruhusu kuwafanyia wema makafiri. Uislamu unaruhusu kuwafanyia wema, kuwafanyia uadilifu, kuwafanyia usawa, kuwafanyia ukweli, kwa sababu ya kuwafanyia adawa na kuwavuta katika Uislamu. Uislamu haukatazi kuwafanyia uaminifu makafiri. Uislamu haukatazi kufanya biashara na makafiri. Uislamu haukatazi kuuza na kununua kwa maduka ya makafiri. Uislamu haujakataza hivyo, lakini kuwapenda pekee ndio Uislamu unakataza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, la yanhaakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakukatazeni kwa wale ambao hawajakupigeni katika nchi zenu wala hawajakutoeni katika nchi zenu. Allah hawakatazi kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Allah anapenda uadilifu. Allah anapenda waadilifu wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo ni haramu Muislamu kumuibia kafiri, ni haramu Muislamu kumfanyia urongo kafiri, ni haramu Muislamu kumfanyia khiana kafiri. Kwa hiyo hii ni kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu na kuwafanyia uaminifu ili tuwalinganie kwenye Uislamu wa haki. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.